TV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Msasani jijini Dar es Salaam umeanza zoezi la usafishaji wa mifereji ya kupitisha maji ya mvua, ikiwa ni pamoja na kutoa michanga iliyokuwepo ndani ya mifereji hiyo ambayo imekuwa ikizuia maji kupita na kusababisha mafuriko. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi wanaoishi maeneo hayo wamelielezea zoezi hilo kuwa limekuja wakati mwafaka, hasa ikizingatiwa kwamba tayari mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imeshatangaza kuanza kwa mvua za masika kuanzia katikati ya mwezi ujao, na kwamba hatua hiyo itasaidia kupitisha maji kwenye njia yake ya kawaida.
Ni jambo zuri kwa sababu inatengeneza mazingira yanakuwa mazuri zaidi, afu upatikanaji wa maji unakuwa kwenye mitaro unakuwa haupo. Kwa hiyo mitaa inakuwa mizuri, maji yanapitisha yanaenda kwenye sehemu husika. Ni jambo la kuhamasisha wananchi na watu wengine kwamba waendelee kufanya kazi ya kusafisha mitaro ili mitaro iwe mizuri zaidi.
Kiukweli ni bado kwa sababu ile mitaro elekezi ya kupeleka maji ambayo ni yanatiririka mengi kupeleka baharini hatuna. Umeona? Kwa hiyo nasema sijui nitoe ushauri, sijui nitoe maoni. Ni ku serikali tuelekeze mitaro mikubwa, ipatikane mitaro mikubwa ambayo inapeleka maji baharini. Kwa mfano tuchukulie mfano hapo kwa baba wa taifa hapo. Maji yanajaa sana ndani kwake kutokana na nini? Pale hamna mfereji mkubwa ambao unapeleka maji baharini. Tungeupata mfereji kama huu hapa, hapa maji yasingejaa.
Kwa kweli ni zoezi zuri kwa maandalizi ya mvua ambayo inakuja sasa hivi, kama walivyotangaza kwamba kutakuwa na mafuriko sana kipindi hiki Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi ya mifereji kama hii inawapa give up. Yaani kwa jiji la Dar es Salaam wangefanya utaratibu kama huu, wapite kila sehemu, wanasafisha mitaro kabla ya mvua. Kwa sababu mvua ikishaanza kunyesha hakuna matengenezo tena.
Tuendelee na Kurasa. Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya mawasiliano ya Tigo katika nchi za Afrika Bwana Mohamed Dabo leo ametembelea miradi inayofadhiliwa na kampuni hiyo iliyopo katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam, ukiwemo ule wa watoto wenye miguu pinda. Akizungumza mara baada ya kutembelea wodi ya watoto hao katika hospitali ya CCBRT, afisa mtendaji mkuu huyo wa Tigo amesema wataongeza ushirikiano na hospitali hiyo katika matibabu ya watoto hao ili kupunguza ama kumaliza tatizo hilo kwa watoto.
I'm very glad to see that actually CCBRT is doing a very hard work and very good work to change the lives of Tanzanian, actually one patient at a time. I think we need to carry on this type of initiatives and this willingness to help the population, to help the people who are in need. And I'm also glad that actually companies like Tigo or Millicom are actually taking their responsibilities and trying to support these initiatives. I think this is what we need. We need to see more awareness from the public and more support from the public as well.
Kwa mwaka huu Tigo tumejipanga kwamba tutaendelea kuwasupport hili swala zima la watoto wa miguu iliyopinda kwa kuhakikisha kwamba tunazidi kuongeza funds ambazo tunafanya kwa kila mwaka, na kwa mwaka huu tumeongeza kwa miaka miwili zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kuwasupport hawa watoto ambao wenye matatizo ya miguu pinda.
Tigo tumewaomba kwamba waendelee kutusaidia kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa, na tunataka watusaidie tu, sio tu kutoa hizi huduma bure, lakini kuzidi kuwafikia, kutoa habari Tanzania nzima kwamba hili tatizo halihusiani na imani potofu zozote. Hili tatizo mtoto anazaliwa nalo na linatibika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Umoja wa madereva wa bodaboda katika kituo cha Macho jijini Dar es Salaam umeliomba jeshi la polisi kushirikiana nao katika kufichua wahalifu wanaotenda vitendo vya kihalifu kwa kutumia bodaboda na kuichafua kazi hiyo kwa kuonekana kwamba bodaboda wote wamekuwa wakishiriki vitendo hivyo. Mmoja wa viongozi wa umoja huo ameiambia Kurasa kwamba wao wapo tayari kushirikiana na jeshi hilo ili kuhakikisha wanatokomeza vitendo hivyo, na kwamba kwa sasa watahakikisha wanatoa taarifa za mara kwa mara kwa jeshi la polisi pale watakapoona kuna viashiria vya uhalifu.
Kwa kweli jeshi la polisi tu mimi naomba wangefika mahali watambue tu kwamba kwanza watambue kwamba hii ni sehemu ya ajira kama zilivyo ajira zingine, na jambo la pili kwamba jeshi la polisi litafute ushirikiano pamoja na bodaboda, kwa sababu hakuna mlinzi mzuri kama ilivyo kazi ya askari wa jeshi la polisi kufanya ulinzi wa raia. Hakuna sehemu inayotolewa, bodaboda wanatoa sehemu kubwa sana ya mchango wao katika swala zima la ulinzi, kwa sababu wahalifu wanaotumia bodaboda kwa vyovyote vile watajichanganya na bodaboda.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.